Leo naongea na wasichana ambao bado hawajaolewa. Utajuaje kama unaolewa na mtu asiye sahihi? Kama huyo mwanaume hawezi kufanya kitu chochote bila kushauriwa. Yaani kila jambo anakuambia ngoja nimuulize fulani. Mara ngoja mpaka mama aseme. Mara mpaka baba, ila mara nyingi wanakuwa ni watoto wa mama, utasikia mpaka mama ndo amue. Yaani ni wale fulani kasema fulani kasema. Hana anachosema yeye. Usinielewe vibaya, hata mimi ni mwanamke na ninatambua mchango wa mama kwa mtoto wake, lakini isiwe too much. Hebu jiulize, hawezi kuamua maisha yake binafsi, ataweza kuja kuamua yako na watoto wenu mtakaozaa? Kuna watu walishawahi kukutana na watu wa namna hii. Wanaeleza ni namna gani inavyoumiza kuona mwanaume anayetakiwa kuwa mume wako hawezi kufanya kitu mpaka amuhusishe mtu mwingine, hata kama linawahusu nyinyi wawili. Mtu wa namna hiyo kama hataki kurekebishika ni bora mkaishia hapo, siwalazimishi, ila ni hivyo tu. Acha nikupe stori moja. Kuna mwanaume binti yake anaumwa, mke anamwambia twende hospitali, unaumwa mtoto. Mume anasema ngoja nimwambie mama kwanza, akisema niende nitaenda. Hivi huwa nini hasa jamani, mtuambie. Sasa kama mwenyewe hajali afya yake mpaka mama yake, vipi afya yako? Kaa chini, tafakari, unaenda kuwa na mume wa namna gani? Ukiona unaweza songa mbele. Ni hivyo tu. Usisahau kunifollow ili upate kuona video zangu zaidi. Ochu 36.